Birthday ya siku ya leo, nina kiu yangu uzaliwe ndani ya moyo wangu, nisiwe vile vile siku zote za maishani mwangu, za maishani mwangu. Roho ya aina yote inayosafiri na mimi, iwe ya hasara, iwe ya uharibifu, iwe ya madeni, iwe ya mateso, naikataa, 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 naikataa. Niachie kwa jina la Yesu, niachie kwa jina la Yesu, niachie kwa jina la Yesu. Ninatamka leo, nitasherekea kwa amani na furaha na furaha kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Yesu, naomba uzaliwe ndani yangu. Na tunaposherekea tusikubali kujitengenezea mazingira magumu. Hebu tuseme wote mazingira magumu.
Mazingira magumu.
Hebu sema tena mazingira mazuri. Hebu sema tena nijitengenezee mazingira mazuri.
Jitengenezee mazingira mazuri.
Yaani mazingira magumu na mazingira mazuri, yani yanatengenezwa na mtu. Yanatengenezwa na nani?
Na mtu.
Yanatengenezwa na nani?
Na mtu.
Kwa hiyo na tukimkubali tunazaliwa naye.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana. Tunafanya nini?
Tunazaliwa
Tunazaliwa naye. Kwa ile heshima aliyoipata na sisi tutaipata. Tutafanya nini? Tutaipata. Tunaipata kwa sababu gani? Aliyozaliwa alitengeneza njia nzuri ya kukubalika na watu, ya kuletewa na watu vitu, yaani alikubalika. Kwa hiyo na sisi tutakubalika. Hebu sema na mimi nitakubalika, maana nimekubali kuzaliwa upya.
Nitakubalika, maana nimekubali kuzaliwa upya.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Kwa hiyo wanaikosea sana wanayesherekea yuko ana chuki moyoni.
Kweli kabisa.
Isiku unaikosea.
Kabisa.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Unaisherekea isiku, unaisherekea isiku umewakasirisha watu wengine huko, umewakosea kosea huko. Isiku unaikosea.
Kabisa.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Unaenda kulewa mapombe kule, isiku unaikosea. Unafanya nini?
Unaikosea.
Unafanya nini?
Unaikosea.
Maana tunayemwazimisha ni mtakatifu.
Kweli kabisa.
Tunayemwazimisha ni mwaminifu. Tunayemwazimisha ni Mungu pamoja na sisi. Ni Mungu pamoja na nini?
Na sisi.
Ni Mungu pamoja na nini?
Na sisi.
Na nataka nikwambie kwamba kuzaliwa kwake utakuja kukuta kwamba Nabii Isaya anatabiri, alafu hichi kitu kizuri kinakuja kutokea baada ya miaka kama 400.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Kwenye ile kitabu cha Isaya ile sura ya 9 ukasoma kuanzia mstari wa 6 na wa 7 pale, anajaribu, Biblia inajaribu kukuelezea. Bwana Yesu sana.
Amina.
Kwamba Isaya anasema kwamba nani atazaliwa mtoto, anasema kwa nini tumepewa mtoto, na jina lake ataitwa Emmanuel. Yaani ni Mungu pamoja na sisi, ni mshauri wa ajabu. Mshauri wa nini?
Wa ajabu.
Sasa amezaliwa mshauri wa ajabu. Kwa nini sisi tusherekee alafu maisha yetu yawe vile vile? Amezaliwa mtu ambaye ni wa ajabu. Kwa nini sisi tusiwe wa ajabu? Hebu sema na mimi ni wa ajabu.
Na mimi ni wa ajabu.
Rudia tena.
Na mimi ni wa ajabu.
Hebu sema na mimi ni wa ajabu.
Na mimi ni wa ajabu.
Pigie Mungu wako makofi. Pigie Mungu wako makofi. Sema nimezaliwa leo.
Nimezaliwa leo.
Sema akili yangu imezaliwa leo.
Akili yangu imezaliwa leo.
Sema mtazamo wangu umezaliwa leo.
Mtazamo wangu umezaliwa leo.
Nitakuwa na mtazamo mpya na nitakuwa na fikra mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Mpya na nitakuwa na fikra mpya kwa jina la Nitakuwa na mtazamo mpya na nitakuwa na fikra mpya.
Rudia tena. Bwana Yesu sana. Tukatende mema.
Amina.
Tukatende nini?
Mema.
Tukatende nini?
Mema.
Tukatende mema watu wa Mungu. Kaa ikawa ni siku ya kutafakari, sio unapiga tu makelele tu hivi ikawa ni siku ya kutafakari.
Amina.
Ikawa ni siku ya nini? Ya kufikiria kwamba na Yesu leo tunazimisha na mimi na miaka yangu na mimi hapa siku chache inaongezeka.
Kabisa.
Je, nitaendelea kuwa hivi mpaka lini? Bwana Yesu sana.
Amina.
Lakini mafanikio yako yana vitu vitatu. Yana vitu vingapi?
Vitatu.
Yana vitu vingapi?
Vitatu.
Uhusiano mzuri na Yesu na nini na watu. Na nini? Na wewe mwenyewe mtazamo wako. Ni vitu vya msingi sana. Bwana Yesu sana.
Amina.
Na usijifunze tu kuangalia leo, kumbuka kuangalia kesho. Wakati anazaliwa wakati Yesu, kwani sisi tulikuwepo?
Hapana.
Sisi tulikuwepo. Tunaona kabisa kwamba na kuzaliwa kwake huyu ili awafai wote, watu wote, ilitakiwa azalie katika mazingira magumu kabisa ili awafai watu wote. Bwana Yesu sana.
Amina.
Wewe tujaribu kufikiria kwamba mfalme anazaliwa kwenye nyumba la kulishia ng'ombe. Kwenye nyumba ya kufanya nini? Kwenye nyumba ya kulishia nini? Kwenye nyumba ya kulishia ng'ombe. Utafungua kitabu cha Luka ile sura ya pili, utaanzia mstari wa 7 pale, utakwenda mpaka 21 pale. Pale hizo mstari. Anazaliwa kwenye holi la kulishia nini? Kwenye holi la kulishia ng'ombe ndio anazaliwa pale. Na amezaliwa, anasema kwamba wakati ule vyumba vyote vikawa vimejaa, maana walikuwa wameenda kuhesabiwa. Vyumba vyote vikawa vimejaa. Wakatafuta mahali pa kujifungulia, wakakosa. Wakaenda akajifungulia kwenye zizi la kulishia ng'ombe. Kwenye zizi la kufanya nini? La kulishia nini? Alafu tunaona mtoto amezaliwa, tunaona waliopelekewa habari sio matajiri. Sio nini? Wakapelekewa habari wachunga ng'ombe, ndio wanapelekewa nini? Ndio wanapelekewa nini? Watu wanaichunga ng'ombe na wanapelekewa habari kwamba jamani, wakaona ishara pale, malaika wa Bwana anawatokea, anasema nendeni kule nani mji wa Bethlehem kule, tayari kuna jambo limetokea kule, kuna jambo limefanya nini? Kuna jambo limefanya nini? Kama ilikuwa furaha, basi nataka nikwambie kwamba na sisi tukikubali Yesu azaliwe ndani yetu tutakuwa na furaha, sio leo tu, mpaka kesho, kesho kutwa, mpaka tunakwenda mbinguni tutakuwa tuna furaha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu msaada. Kama Yesu amezaliwa tu, fundi mtambo, weka basi uwe nani, weka vyombo vizuri. Tunaona tu kwamba amezaliwa pakawa pana furaha, pakawa pana nini? Pakawa pana nini? Pakawa pana furaha. Sasa kama palikuwa pana furaha, basi na sisi tuwe na furaha. Tuwe na nini? Tuwe na furaha ya milele ya milele ya milele. Hamna kujinyonga, hamna kunywa sumu, hamna kufanya nini, kwa sababu umekubali Yesu azaliwe moyoni mwako. Unajinyongaje wakati Yesu amezaliwa moyoni mwako? Unakaaje unakuwa hauko happy happy tu kwa sababu nani? Kwa sababu gani? Inatakiwa uwe happy, uendelee kusumaili, uendelee kutabasamu, uendelee kumtukuza Mungu wako, maana Yesu amezaliwa ndani yako, amekaa ndani yako. Hebu sema nitakuwa na furaha ya milele kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana kumkubali Yesu azaliwe ndani moyoni mwako. Bwana Yesu msaada. Na kiuchumi hutaweza kulingana na watu wengine. Kimtazamo hutalingana na watu wengine kwa sababu umekubali Yesu amezaliwa nini? Amezaliwa ndani yako. Na natamka kuanzia sasa ukaongezeke kwa jina la Yesu Kristo. Na hatua zako ziende mbele kwa jina la Yesu Kristo. Ukaanze kupokea heshima kwa jina la Yesu Kristo. Na ukatengeneza mazingira ya kupokea heshima kwa jina la Yesu Kristo. Na maisha yako yakaendelee mbele na hatua zako zikaendelee mbele kwa jina la Yesu Kristo. Yule malaika alipoleta taarifa, pakawa pana furaha, pakawa pana nini? Hebu sema na mimi leo napokea furaha kwa jina la Yesu Kristo. Maana Yesu amezaliwa ndani mwa moyo wangu kwa jina la Yesu. Sema mapepo hayatakaa ndani yangu tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu msaada. Mungu wetu ni mzuri, hebu sema Mungu wetu ni mzuri. Hebu sema mwambie usiende kuazimisha kama watu wengine. Sema kwa nguvu basi. Rudia tena. Rudia tena. Sema usiende kuazimisha kama wewe, kaazimishe kwa namna ya tofauti au kwa Yesu. Bwana Yesu sana. Kwa namna nini? Tofauti. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena mimi nitaiazimisha namna ya tofauti. Kaa na familia yako, hebu kutafakari, hebu kufanya nini? Hebu kufanya nini? Wapi palikuwa pana shida, wapi pa kuongeza, wapi palikuwa pana upungufu? Basi na kama ulikuwa na ma stress huko na mashida shida na watu, achana nayo ili Yesu azaliwe ndani yako. Bwana Yesu msaada. Ili Yesu afanye nini? Yesu afanye nini? Alafu afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Hebu sema tena jambo jipya. Rudia tena, hebu sema tena jambo jipya. Sema hataweza kufanya jambo jipya kwenye maisha yako kama kuna matatizo matatizo. Bwana Yesu msaada. Nataka nikwambie kwamba mtoto siku zote mara anapozaliwa nani panakuwa na furaha. Labda kama kahaba tu amezaa anasema mimba amepata kwa bahati mbaya ndio anaweza kutupa. Lakini siku zote tunaona kama mtoto anapozaliwa inakuwa ni furaha. Inakuwa nini? Inakuwa nini? Inakuwa nini? Ni furaha. Bwana Yesu msaada. Kwa hiyo siku ya leo tukaitumie vizuri. Hebu sema tukaitumie vizuri. Nimekasema pale usikubali kutengeneza mazingira magumu. Mazingira nini? Kujitengeneza mazingira nini? Magumu. Ukitengeneza mazingira magumu, hii 2023 ni nyepesi sana. Lakini inategemea na jinsi ulivyoitengeneza. Ukiitengeneza vibaya, nataka nikwambie itakuwa ngumu kwako. Itakuwa nini? Itakuwa nini? Ngumu kwako. Wewe nikupe mfano. Nikupe nini? Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Kapeni. Alikuwa anaitwa nini?
Kapeni.
Kapeni ndio alikuwa anaitwa. Akawa alikuwa hana kazi. Hana nini? Hana nini? Hebu sema tena hana kazi. Si tunajua wote kazi ni muhimu eh? Basi yule bwana akawa amepiga hatua kwenda kwenye kampuni moja ni ya ulinzi. Ya nini? Akafika pale akamkuta bwana mmoja alikuwa anaitwa Kapata.
Wanaitwa nini? Sijatumia majina yao, labda unaweza ukawa unawafahamu. Bwana Yesu sana. Wanaitwa nani? Hebu sema tena Kapata.
Kapata.
Sasa akamkuta pale yule Kapata amekaa pale na nini getini pale. Basi yule bwana akafika pale akamwambia, "Bwana, habari za saizi?" Yule bwana akamwambia, "Nzuri tu." Akasema, "Bosi nimemkuta." Akasema, "Mkuta, naweza nikaonana naye?" Yule Kapata kaanza, "Wewe bwana, wewe hauna ustaarabu kabisa. Wewe mimi nitashika kazi ngapi? Mara nimeona nimekufungulia geti, mara umekuta tunaona niko nakula hapa. Wewe usubiri kwanza nile kwanza afu ndio unieleze ya mambo." Jamaa akapata akawa mkali kweli, akawa nini? Akawa mkali kweli kweli pale. Gombeza pale. Yule bwana kajanja, yule bwana nani? Nani yule nani? Nimeshasahau Kapeni. Yule Kapeni akakasirika naye akakata tamaa huyo. Akaondoka zake, akafanya nini? Akafanya nini?
Akaondoka.
Akaondoka akasema basi yule jamaa akamkera, akafanya nini? Akamkera. Basi yule bwana akafanya nini? Nani akaondoka, akawa amezila. Akafanya nini? Basi akaondoka pale, amekwenda baada ya muda kidogo akasikia kuna kazi mahali pengine. Basi akaenda pale akapeleka barua kule, akapokelewa vizuri. Alipopokelewa vizuri, basi akapewa ile barua pale. Bahati nzuri akapata kazi. Akapata nini?
Kazi.
Akapata nini?
Kazi.
Kazi. Kapeni amepata kazi pale, amekwenda kwenda kwa sababu utendaji wake ulikuwa ni mzuri, basi akawa karibu na bosi, akawa karibu na nini?
Na bosi.
Na bosi. Basi kidogo yakatoka matangazo kutangaza, jamani, kuna nafasi ya kazi, nafasi ya nini?
Ya kazi.
Ya kazi, na mshahara wake ni kiasi fulani, ni kiasi nini?
Fulani.
Yule bwana Kapata alipoona lile tangazo akasema, he? Akapeleka naye barua. Ya maombi ya nini?
Kazi.
Anataka kuacha kule. Anataka kuacha wapi?
Kule.
Anataka kuacha kule. Akapeleka nini? Barua. Alipopeleka barua, akapeleka barua yake pale, basi ile barua ikapita, ikafanya nini?
Ikapita.
Ikafanya nini? Ikapita. Wakaitwa siku ya interview. Siku ya nini?
Interview.
Ya interview. Basi yule Kapata pale naye akajitengeneza pale vizuri, akajitengeneza vizuri pale, anaenda kwenye nini?
Interview.
Anaenda kwenye interview. Sasa wakati amekaa pale kwenye ile corridor ile, wamewekea viti pale, wamekaa kaa, wakashangaa kidogo. Wakati amekaa kaa pale, akapita bwana Kapeni akapita pale, akafanya nini?
Akapita.
Bwana nani? Bwana Kapata, bwana, habari za saizi bwana? Ah, nzuri. Ah, basi wakasalimiana, wakafanya nini?
Kusalimiana.
Wakasalimiana pale. Alafu ndo akaona wanaingia kwenye kile chumba cha interview, kile chumba cha nini?
Interview.
Na chumba kile cha interview, naye Kapeni ndo anaingia kule. Ndo anafanya nini?
Anaingia.
Sasa yule Kapata akaanza kujifikiria, akasema, hivi kama huyu jamaa nilimfanyia vile pale getini namna ile, hivi interview nitapita kweli? Nitapita? Basi huyu bwana nani sasa? Kwa bwana nini huyu bwana Kapeni alivyojiuliza yale nani huyo kwa bwana Kapata alivyojiuliza yale maswali, bwana, hii interview itakuwa ni ngumu sana kwangu. Akaondoka zake tu taratibu. Akaondoka zake nini?
Taratibu.
Akaondoka zake nini?
Taratibu.
Akaikimbia interview. Akazungumza.
Amina.
Kwa nini amekimbia interview? Eh? Tujiulize wote maswali hapa, tuulize. Wewe unajua kwa nini alikimbia interview? Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana. Jamaa alianza kujiuliza sasa, hivi kweli hapa kwa hii nani nitapita kweli? Kwa hiyo ina maana yale mazingira marahisi, mazingira kwa ni marahisi, lakini yeye mwenyewe alitengeneza mazingira ni. Sasa wewe mara ngapi unatengeneza mazingira magumu? Umefika hata pale hospitalini nani, kwa sababu umeshajifungua salama tu, unaanza kutukana watu. Unaanza kufanya nini? Unaanza kufanya nini? Kesho na kesho kutwa umetandikwa nini? Umetandikwa nini? Alafu na Mungu wa ajabu anakulengesha kwa yule yule. Unaanza si shikamoo, anasema mpaka naye anasita kuitikia kidogo, anasita. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Tunaishi hapa duniani. Tunaishi Kuna mtu anaweza kaa afai leo, weka akiba kesho atafaa.
Hapa duniani.
Usiende haya maisha, usitembee nayo kwa kukariri. Usitembee nayo kwa nini?
Kukariri.
Ukitembea nayo kwa nini?
Kukariri.
Ukikariri ya maisha ukijitafuta nani? Zamani mimi nilikuwa natembea na mimi nilikuwa natembelea basikeli. Kwa natembelea nini?
Tusiende na maisha ya kufanya nini, ya nani, ya kukalili. Ukitafuta baadaye, jamani, na mimi nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya kupanga, nilikuwa nakaa kwenye nini? Usikalili ya maisha, usikalili nini? Au ukamwangalia unapomwona mwenzako hivyo ukafikiri akili yako kwako na ya kwake viko sawa. Sivyo.
Amina.
Bwana Yesu sana. Kule ametulia hapo, ana digrii zake hapo. Ana ajira za watu hapo. Amekaa zake hapo, amekaa zake nini? Hapo. Lakini nataka nikwambie kwamba ana idea yake ambaye akiiachilia watu wote mnapiga makofi. Ila wewe unamwona kama zuzu, wewe unamwona kama zezeta. Nataka nikwambie kwamba jifunze kuangalia kama pesa ile, kama unakuta pesa ina pande mbili na nini?
Pande mbili.
Kwamba angalia huu upande saizi ana matatizo matatizo, lakini yeye akigeuza ule upande mwingine.
Kweli.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Kwa hiyo tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu, hebu tukayatafakari haya.
Amina. Amina.
Bwana Yesu sana. Tukatafakari, tukatafakari, tukatafakari haya.
Haya.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Usihangaike na kusema sema na watu. Nataka kwambia Yesu angesema watu, mimi nisingemfuata. Ningekuwa kwanza nisingemfuata.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Nisingefanya nini? Wewe unamfuataje mtu mwongo mwongo?
Hapana, hapana.
Wewe unamfuataje mtu mgomvi? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kama tumemchagua mtu ambaye amekaa ndani yetu adharau mtu, basi na sisi tusidharau watu.
Amina.
Kama tumemchagua mtu mwenye upendo, basi na sisi tuwe na upendo. Bwana Yesu sana. Yaani nataka nikwambie kwamba sio lazima, ila kwa sababu umemchagua mtu ambaye ana upendo, basi nawe ni lazima uwe na upendo.
Amina.
Bwana Yesu sana. Umemchagua mtu ambaye hasemi watu, basi na wewe ni lazima usiseme watu, usiseme nini? Umemchagua mtu ambaye ni kwamba anawakutanisha, anaunganisha watu, basi na wewe ukawe sehemu ya kuwaunganisha watu, wa kuwasogeza kwake kwa jina la Yesu Kristo. Utaziona baraka za Mungu zikimiminika kwenye maisha yako. Kwa sio mwaka kwa mwaka hamna hata mtu mmoja uliomleta kwa Yesu. Utakuwa ni waajabu. Utakuwa nini? Utakuwa nini? Ndio utakuwa ndio ule mti ambao unatakiwa ufanye nini? Ukatwe. Lakini Yesu akasema tuendelee kuwekea mbolea. Tuendelee kuwekea nini?
Mbolea.
Nenda kazae matunda kwa jina la Yesu Kristo hai. Wewe unasikiaje raha? Umekaa hapo, amekaa na jirani yako hapo, unasikiaje raha? Si unasikia raha?
Sana.
Basi tuwalete watu kwa Yesu, tuwalete nini?
Watu kwa Yesu.
Tuwalete nini? Kama Yesu alizunguka vijiji na vijiji kwa miguu akipeleka injili, akipeleka nini? Akipeleka nini? Basi na sisi tufanye hayo. Tufanye nini? Wakati mwingine tunapokaa bila kazi, ndio maana tunaanza kusemana, tunaanza kutemana mate, tunaanza kudharauliana, tunaanza kuchimbua matatizo watu. Ukiona namna hiyo umefilisika. Sema nakataa kufilisika, Yesu amezaliwa ndani yangu mimi. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu amezaliwa, amezaliwa, amezaliwa. Sema amezaliwa ndani yangu. Sema amezaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Mungu makofi, mpe Mungu makofi. Sema ninakataa, hebu ruka juu hapo, sema ninakataa leo, nimezaliwa mpya, nimezaliwa mpya leo. Sema nakataa kataa mahasira mimi, ninakataa kataa machuki mimi, ninakataa kataa magonjwa mimi. Sema ninakataa kataa hiyo sukari, wewe umekaa vipi? Ninakataa kataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kataa kwa jina la Yesu. Kataa hiyo pressure kwa jina la Yesu. Kataa hiyo laana, kataa hiyo mauti. Sema Yesu leo amezaliwa. Sema Yesu leo amezaliwa. Sema Yesu leo amezaliwa. Sema Yesu leo amezaliwa. Sema leo Yesu amezaliwa. Sema napokea baraka za Mungu. Sema mimi nina kwenye maisha yangu. Sema baraka njoo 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 njoo. Sema baraka njoo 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 njoo. Sema baraka njoo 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 njoo. Sema baraka njoo njoo njoo. Kuanzia leo nakataa kuwa sifuri kwa jina la Yesu Kristo. Kalia kiti chako cha muujiza, kalia kiti chako cha muujiza. Sema mimi sio sifuri tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimefanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema watu watamjua Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitazaa matunda kwa jina la Yesu Kristo. Sema hatua zangu zitaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninamfurahia Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Sema maisha yangu yataendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa ule mstari wa 10 malaika wa Bwana anasema nawaletea furaha kuu. Fulani. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena furaha. Pokea na furaha ya Mungu. Kwa nini wale watu walikuwa wamelewa kwenye mazizi ya ng'ombe kule? Kwa nini wafurahi? Mkombozi amezaliwa. Bwana Yesu sana. Sisi tumekombolewa. Sisi tuko salama. Sisi hatua zetu zinakwenda mbele. Sisi tunastawi kwa jina la Yesu Kristo. Uwe na mtazamo mpya, uwe na mawazo mapya, uwe na akili mpya. Nenda kufikiria kimtazamo mpya. Kama umehangaikia hiyo nguo kuitengeneza mpya, basi paka huo moyo ushughulikie na yenyewe uwe mpya. Sema unakuwa new kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana hapa nataka nikwambie kwamba hata mwenyewe ukisimama mbele hapa, watu ulikuwa unafahamu, lakini leo sura zimekuwa tofauti kabisa. Bwana Yesu sana.
Bwana Yesu sana. Yaani usipoangalia makini unaweza kumuita huyu kapeni wakati ni kajaji. Maana kila mmoja amependeza. Kila mmoja amefanya nini? Kila mmoja amefanya nini? Amependeza. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo hii ni siku muhimu sana kwa mtu ambaye anampenda Yesu. Ni mtu muhimu sana. Hebu sema tena ni mtu muhimu sana. Hebu sema tena ni mtu muhimu sana. Sema hii siku ya leo ni siku ya muhimu sana kwangu mimi hapa. Jipige pige kifua. Sema kwangu mimi hapa. Sema ni siku ya muhimu sana. Hebu sema tena ni siku ya muhimu sana kuliko siku zote. Na nipe hekima ya kutengeneza kesho yangu nzuri.
Hekima ya kutengeneza kesho yangu nzuri.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Nataka nikwambie kwamba ili kusudi tufanikiwe, sema tunahitaji watu, tunahitaji nini?
Watu.
Tumeona kijana aliyokuwa anaimba hapa. Yeye amefika hapa alinikuta mimi. Alikuta nini?
Wewe.
Na mimi nikamshauri. Nikafanya nini?
Ukamshauri.
Nikafanya nini?
Ukamshauri.
Nikamshauri. Kwa hiyo akiwa anamtukuza Mungu, hata mimi sasa nimtukuze.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Kwa hiyo tunategemeana.
Kweli.
Sasa labda mimi ningempokea kwa mtazamo unasema huyu ni mwimbaji wa dunia huko, ningebaki kuchukua kwa mtazamo ule ule. Bwana Yesu sana.
Amina.
Kuna kitu kisingefanya nini?
Isingezaliwa.
Kisingefanya nini? Jifunze kumchukua mtu kwa mtazamo chanya. Hebu sema tena chanya.
Chanya.
Mtazamo chanya. Mtazamo nini?
Chanya.
Hebu sema tena mtazamo chanya.
Mtazamo chanya.
Hebu sema tena mtazamo chanya.
Mtazamo chanya.
Bwana Yesu sana. Usiwe na mtazamo mmoja tu. Usiwe na mtazamo nini?
Mmoja.
Kama ningekutafuta wewe miaka 10 iliyopita hapa, si wangekukuta kule mabaa kule?
Kabisa.
Wangekukuta wasingekukuta?
Ungenikuta.
Sasa wewe kwa nini wewe unamgandamizia mwenzako tu atakuwa hivyo hivyo?
Jina la Yesu.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Mwambie mwenzako, wewe kwa nini unamgandamizia mwenzako atakuwa hivyo hivyo? Mwambie tuko kwenye karakana, tuko kwenye nini?
Karakana.
Tuko kwenye nini?
Karakana.
Kwa hiyo wewe walete si wavuta bangi sijui nini na nini, wewe walete wako kwenye karakana, watatengenezwa hapa, watakuwa vyombo vya kumtumikia Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kama wewe umeweza kuwa chombo, hata huyo Mungu anaweza kumtengeneza. Mungu hana upendeleo kama wewe kwenye akili yako ulivyokuwa na upendeleo.
Kweli kabisa.
Wewe ukitembea huko unahukumu watu, tunahukumu unasema wewe jehanamu, jehanamu, jehanamu. Nataka nikwambia kesho utakuta anahubiri Injili.
Kweli. Kweli kabisa.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Tutengeneze mazingira rafiki ya kuonesha watu uzuri wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Ndio maana Yesu anasema yale Baba aliyonipa yote nimewapa. Yaani maana kila alichokuwa amekileta Yesu alitupa chote. Sasa sisi ametupa, tumebakia tunajibariki nacho, tunafikiri ni cha kwetu sisi wenyewe. Sio cha kwetu sisi wenyewe, ni cha watu
wote. Amina.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sana. Nasema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Watu walimsema hivi kwamba huyu anasema ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu kwa namna gani? Mbona anakula na watoza ushuru? Mbona anakula na nini?
Na watoza ushuru.
Mbona anakula na nini?
Watoza ushuru.
Kwa nini nataka nikwambia kwamba Yesu asema kwamba hakuja kuhukumu, hakuja kufanya nini? Ili watu wote alikuja kuokoa. Alikuja kufanya nini? Na Yesu hata mwenyewe amekuokoa leo, unaadhimisha kuzaliwa kwake kwamba nani sera yake yeye ni kuokoa. Na wewe nenda kaokoe kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Nenda kufanya nini?
Kaokoe.
Nenda kufanya nini?
Kaokoe.
Kwa tafuta lugha nzuri, mazingira rafiki ambayo unaweza ukamtoa mtu kwenye ulevi, ukamtoa kwenye wizi, ukamtoa kwenye uvuta bangi, ukamleta kwa Yesu.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Tafuta mazingira nini?
Mazuri.
Ndio maana wakati unaanza kwamba sema Baba nipe nguvu. Sasa Mungu anaangalia. Sasa nikimpa nguvu anaweza kuzifanyia nini? Bwana Yesu sana.
Amina.
Ukalani nazo watu. Eh?
Hapana.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Kwa hiyo unapoomba akupe nguvu, atakupa zile nguvu za kuzilisha katikati ya waovu, katikati ya watenda mabaya, kuzilisha zile nguvu zake, ishara zake, ili ziwavute waje kwake. Bwana Yesu sana.
Amina.
Ziwavute?
Waje kwake.
Ziwavute?
Waje kwa Yesu.
Kwa hiyo Yesu alitumia muda mwingi kukaa mlimani kule akifunga, akiomba, ili awe na kitu cha kuwasemesha wale watu, ili wale watu wavutike waje kwa Baba.
Kweli.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Kwa hiyo angalia mazingira kwamba tutakwenda 2023, angalia kwamba ni kitu gani utakachokifanya serikali ya mbinguni ione kwamba ni mtendakazi wao, alafu ione kuna sababu ya kukubariki.
Hebu sema tena sababu ya kukubariki.
Sababu ya kunibariki.
Hebu sema tena sababu ya kunibariki.
Sababu ya kunibariki.
Rudia tena.
Sababu ya kunibariki.
Rudia tena.
Sababu ya kunibariki.
Rudia tena. Rudia tena.
Sababu ya kunibariki.
Nataka nikwambie kwamba na ukifanya namna hiyo utapewa ulinzi wa tofauti na wengine. Bwana Yesu sana. Ili uendelee kutenda kazi ya Mungu. Na nataka nikwambie kwamba ukiingia kwenye utendaji hata wakati mwingine hutakaa sana baba sijui niombe unajiombea. Nataka nikwambie kwamba Mungu anainua watu wa kuombea, hata wengine hawajui wanakuombea tu kwa jina la Yesu Kristo. Ili kazi ya Mungu ifanye nini? Iendelee mbele kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo leo umepata kitu cha msingi, ukose nguo, usile pilau, usifanye nini, lakini nataka kwamba umepata kitu cha msingi ambacho kina faida katika ulimwengu na katika ulimwengu ujao. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mshike Yesu, mshike Yesu, tamani kumpendeza, tamani kuifanya kazi yake, tamani kutembea naye, tamani kumjua zaidi ili akupe maarifa yake ili walete watu kwake. Anasema tukimuinua yeye juu atawavuta watu wote waje kwake. Hebu sema Yesu nakuinua.
Yesu nakuinua.
Bwana Yesu sana. Mungu wa mbinguni atusaidie. Nataka kwamba shetani sasa anahangaika na nani, anatesa watu wa Mungu, anatesa nini? Sasa sisi nataka kwamba sisi hatujawashika mikono tuambie jamani huku kuna uzuri. Na wakati mwingine wewe mwenyewe nani, wewe mwenyewe ndio unaenda kwa yule mtu unalalamika kweli kweli. Unafanya nini? Unafanya nini? Unajua wakati mwingine sisi na nini maana nasema wa kwenye giza wana hekima kuliko watu kwenye nini? Nini? Wewe mtu ana mateso nini? Alafu ndio unaenda kulalamika kwake. Ndio unafanya nini? Ndio maana mimi nauchukua maskini.
Kweli kabisa.
Unazungumza.
Amina.
Kukusanya matajiri ni kazi, kukusanya maskini ni rahisi sana. Ni nini?
Ni rahisi.
Hivyo wewe unaona nini? Wewe unaona nani tajiri wote anafuata gari la matangazo nyuma hivi? Eh?
Amina.
Wewe unaona tajiri wote amejirunda kwenye gari la nani? Kwenye gari la matangazo wamejirunda hivi. Ah, umeona? Umeona mwindi hata mmoja hivi kwenye gari la promotion la matangazo hivyo hivi. Ah, sema kweli umeshaona? Wala sio sawa. Kwa hiyo sema kwanza leo unakataa maskini.
Kuanzia leo nakataa umaskini.
Rudia tena.
Kuanzia leo nakataa umaskini.
Rudia tena.
Kuanzia leo nakataa umaskini.
Unakataa kwa herufi ndogo unaona kung'ang'ania. Lakini mtu mwenye akili ambaye na Yesu amezaliwa ndani yake angekataa kwa herufi kubwa kabisa, angeomba maskini kwa herufi kubwa. Siutaki.
Siutaki umaskini kwa jina la Yesu Kristo.
Waambie tena.
Siutaki umaskini kwa jina la Yesu.
Waambie tena.
Siutaki umaskini kwa jina la Yesu.
Waambie tena.
Siutaki umaskini kwa jina la Yesu.
Rudia tena.
Siutaki umaskini.
Sema nakwenda 2023. Sema sitaenda hivi nilivyo hivi. Nakwenda na mtazamo mpya na akili mpya na maarifa mapya. Sema nakwenda, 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 nakwenda. Sema hamniwezi kwa jina la Yesu Kristo. Sema hamniwezi kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka wa 2023, sema ni mwaka wa kwangu wa kufanya mambo makubwa. Yesu amezaliwa ndani yangu na mimi nimezaliwa kibiashara, kiutumishi, kimtazamo, kiafya. Sema nimezaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tembea kidogo kwa kujidai kidogo. Tembea kidogo kwa kujidai. Sema Bwana anafanya jambo jipya kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Piga Mungu makofi. Sema sitakuwa vile vile. Gonga na mwenzako. Sema sitakuwa vile vile kwa jina la Yesu Kristo. Karibu kae. Bwana Yesu sana. Nakupa mfano wa mwisho. Nataka nikuombee.
Amen.
Nakupa mfano wa mwisho. Bwana Yesu sana. Kuna kijana mmoja, tutumie majina au ngoja tusitumie majina. Kijana mmoja alipenda binti, akawa amempenda, akawa amechumbia. Amefanya nini? Si lugha nyepesi tu. Amefanya nini? Basi ikafika mahali yule kijana wakawa wamemkaribisha. Wamefanya nini? Wamefanya nini? Wamemkaribisha pale. Sasa walipokuwa wamemkaribisha ili aje wapange mali, wapange nini? Wapange nini? Hebu sema tena mahali. Basi wakati kijana amealikwa, Basi naye akaanza zile process, akaanza nini? Basi na wakampangia siku, yule wazazi kule wakawa wameandaa siku, basi kijana naye akawa anajiandaa. Basi ilipofika ile asubuhi, yule mzee akakumbuka akasema, ah, mimi sijamwalika na yule ndugu yangu fulani. Basi akaondoka asubuhi na mapema na basikeli na nini? Na basikeli huyo akaenda pale akampa taarifa, bwana sema na ile jambo itakuwa kama kwenye, akampa muda ule. Kwa hiyo yule mzee watu akawa anarudi, akawa anafanya nini? Sasa watu anarudi, anakwenda anakwenda, akapata pancha, akapata nini? Akapata nini? Pancha. Sasa alipopata pancha, basi akaanza kusukuma basikeli, anarudi nyumbani. Anarudi wapi? Anajua, anarudi, anarudi, basi hata anarudi vijana kama watatu hivi wakamnani, akaona nyuma yake wanakuja wako na basikeli, akaanza kuangalia kama wana pampu kama nini. Basi kidogo akaona nani wana pampu, akawasimamisha. Alipowasimamisha akasema, jamani, wasalimiana vizuri tu, vizuri, walikuwa na hekima, wakasalimia tu vizuri. Mwambia bwana, jamani, samani hapa kiraka ninacho, dawa ninayo, ila tu sina pampu, nimepata pancha, nimepata nini?
Pancha.
Nimepata pancha. Akamwambia, sema mzee bwana, sisi tungekusaidia ila tuna haraka, kuna mahali tunasubiriwa. Kuna mahali tunafanya nini?
Wanasubiri.
Tuna nani? Kuna mahali tunasubiriwa, kwa hiyo tuna haraka, kwa hiyo ndio tunakimbia kule. Tukisema jamani nisaidieni jamani. Ah. Ndio mmoja akasema, ah, sasa wewe utanunuaje basikeli afu ushindwe kununua pampu? Ndio kuna nini?
Pampu.
Basi akasema, basi jamani nendeni. Basi wakaondoka wale watu, wakaanza kukanyaga basikeli zao, wakaanza kukanyaga nini?
Baiskeli zao.
Basi wakafika, ndo wakafika, walipofika pale kwenye walipokuwa wana nini? Kwa wako sasa. Wakafika pale wakapokelewa vizuri, wakapokelewa nini?
Vizuri.
Wakapokelewa vizuri pale, wakapokelewa, wakasema lakini samahani nini jamani, baba yenu alitoka kidogo, lakini ila nadhani hatachelewa sana, hatafanya Hatachelewa sana, tulikuwa ametoka tu mapema toka asubuhi, lakini sijajua kama ni kile kilichomkwamisha, ila nadhani sio muda mrefu atafanya nini?
Hatachelewa.
Atania ataingia. Kwa hiyo wale watu wakawa wamekaa tu pale, wanaendelea kufanya nini? Wanaendelea kusubiria. Basi ghafla yule mama akasema, si niliwaambia tu kabisa kwamba hatachelewa. Nadhani baba yenu ndio yule amefanya nini? Amekuja, amefanya nini? Amekuja. Basi wale watu kumtazama hivi, ndio yule waliomwacha njiani. Wamemwacha nini?
Njiani.
Wamemwacha njiani. Basi sasa wamemnyima pampu, wamemnyima nini? Wamemnyima pampu. Na wamemwambia umeshindwa kununua nani? Kama unaweza kununua basikeli, umeshindwa kununua pampu, wamempa na maneno hayo. Walitazamana usoni, kila mmoja pale aliondoka bila kuaga. Aliondoka bila Sasa utaanzaje naye mazungumzo?
Kuaga.
Utaanzaje naye? Amekusihi kweli kweli, wewe umekaa unasema kuwa na haraka. Umesema utawezaje kununua basikeli usiwe na pampu? Umemwacha, utakaje naye kikao? Kwa ikabidi wakakimbia wenyewe. Wakakimbia nini?
Wenyewe.
Sasa haya mazingira ni wao waliyatengeneza au sio wao?
Wao.
Sasa naye mara nyingi umefanya vitu vya namna hiyo. Wako watu ambao Mungu amewaweka kwa kupitia wao, wewe uinuke juu. Lakini umewatukana wote, umewachambua. Lakini kwa sababu gani? Ulipata ka kitu fulani. Kupata kitu fulani sio kwamba Mungu anataka uishie hapo hapo. Viko vingi alivyokuandalia.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana. Viko vingi ambavyo nini?
Ameniandalia.
Amekuandalia wewe ili avitende kwenye maisha yako.
Kweli.
Kwa hiyo unapopata kitu fulani, bakia na ule ule msimamo wa kuwa na adabu na kuwa na hekima. Bwana Yesu sana. Lakini sio uanze kudharau watu, sio uanze kunyanyasa watu na nini na nini. Usifanye vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ili tendo la kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu likalete mabadiliko fulani kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu sana. Ikalete nini?
Mabadiliko.
Usijitengeneze mazingira magumu ya 2023, usiyatengeneze. Usifanye nini? Usifanye nini? Usifanye nini?
Usiyatengeneze.
Nataka nikwambie kwamba mtu asiyofaa leo anaweza akafaa kesho kutwa. Bwana Yesu sana. Mfano mmoja rahisi tu, tulienda kuhubiri injili na makuki hapo. Tulienda kuhubiri injili na Tulienda kuhubiri injili na makuki.
Na makuki.
Mtu tumeongea naye Kabla ndani ya siku 3 tumeongea naye tukasema tunaomba utupe umeme. Tupe nini? Tupe nini? Tumeongea naye. Tumefika ile siku tumeweka vyombo, tumesimika vyombo na nini na nini, akatunyima umeme. Akasema baba amekataa. Baba amefanya nini?
Amekataa.
Halafu hatuna generator, hatuna nini? Basi wakati tunajiuliza uliza pale, bahati nzuri kwamba mahali popote ukienda na Mungu, Mungu anaachiliaga neema. Anaachiliaga nini? Anaachilia. Akajitokeza jirani mmoja akasema kama mna waya njoo muweke hapa. Waya ukawa hamna. Tukaanza kutafuta waya, tukatafuta waya tukapata. Tukaunganisha pale tukahubiri Injili. Tukahubiri nini?
Injili.
Tukahubiri nini?
Injili.
Tukahubiri Injili. Tulivyohubiri, tukahubiri Injili ikaisha. Kwa nini? Ilivyoisha baada kama ya miaka 3, miaka mingapi?
Mitatu.
Unajua watu mimi sikuona kwenye sura, mimi sikuona hata nilikuwa siwafahamu, nani siwafahamu kwenye ile nyumba. Nilikuwa hata siwafahamu. Tulijibiwa tuna mtoto tena kwa dirishani. Baba amekataa. Bwana Yesu sana. Basi baada kama miaka 3 mtoto wao kike akapata uvimbe tumboni, akapimwa pale kwa Dr. Mohamed. Akampata uvimbe. Alipopata uvimbe, mama mmoja akamshauri akasema hivi, nasikia kuna mchungaji pale nani anaombeaga watu, hebu twende tukajaribishe pale. Ufanya nini? Basi wakamleta yule mtoto. Alipomleta nikamwombea hapa, akaenda chini, ilikuwa ni mapepo, mapepo akamtoka. Akafanya nini? Wakaenda kule wakatafuta uvimbe wakaukosa. Wakafanya nini? Wakafanya nini? Wakaukosa. Walipoukosa ule uvimbe, wakaja hapa kumshukuru Mungu. Walipokuja kumshukuru Mungu, wakanikaribisha nyumbani kwao. Nikamwambia mnakaa sehemu gani? Ndio wakaanza kunieleza kwamba tunakaa mahali fulani pako hivi, pako hivi na nyumba yetu iko hivi. Nikasema ah, nyumba ina rangi fulani. Nikasema ndio nyinyi mlinyimaga umeme. Ndio akasema mimi sijui na nini, mimi sijui, ila labda ngoja nani, ngoja nifanye nini? Ngoja ni nani, ngoja tukaenda kuuliza. Kwenda wakaanza ile story pale, baba akakumbuka akasema ni kweli. Akasema nini? Ndio walikuja yeye na mama hapa na bahasha kuja kuomba msamaha. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo jifunze, yaani huyu unayemuona leo hapa, usibakie tu kuona kwamba kwa sababu unatembea tu labda unamfahamu hivi. Kuna matendo ambayo yako ndani kule wewe hujui. Akiyabadilisha tu kinakuwa ni kitu cha tofauti. Ni kitu cha nini? Yaani wote hapa tunaweza, ila shida ni kwamba hatujaamua. Unaweza kusema. Hebu sema tena, wote tunaweza.
Wote tunaweza.
Sema wote ni matajiri.
Wote ni matajiri.
Wote tumefanikiwa.
Wote tumefanikiwa.
Ila sema tu bado sijaamua. Sasa akiamua huyo atakuajiri.
Amina.
Atafanya nini? Kwa hiyo sasa usije ukaitengeneza, ukanani ukaitengeneza ukamdharau leo, alafu ukatengeneza kesho itakuwa ngumu kweli kweli. Unamwendea pale pale unaanza kupigisha mikono hivi, ah bwana bosi, bwana sijui na nini, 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 nini. Unaanza vizuri vingi kweli kweli. Unaanza nini? Bwana Yesu sana. Lakini kumbe yale mazingira uliharibu Uliharibu Na usiomtaka unaweza ukashangaa ndio mkwe wako au ndio baba mkwe wako.
mwenyewe. mwenyewe.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema Bwana Yesu nisaidie. Sema uzaliwe ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Na ufanye kitu kipya kwenye maisha yangu. Sitaki kuwa vile vile kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana fanya jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Sema tena Bwana fanya jambo jipya. Sema Bwana fanya jambo jipya. Sema neema ya Mungu ikawe pamoja na mimi kwa jina la Yesu Kristo. Ya kuyatenda yaliyo mema, ya kuitengeneza kesho nzuri. Sema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Hebu sema nakwenda kufanikiwa.
Nakwenda kufanikiwa.
Hebu sema tena nakwenda kufanikiwa. Tunaimbaga wimbo wote hapa kwamba kila alipopita Yesu alitenda Kila alipopita alitenda Wewe unatenda mema?
mema. mema.
Hilo likawa ni swali la kila mmoja. Bwana Yesu sana. Usitengeneze mazingira magumu sana ya kumfikia mchungaji. Bwana Yesu sana. Usitengeneze mazingira ya kumfikia Na mimi nisitengeneze mazingira magumu ya kukuongoza wewe.
mchungaji. Amina.
Bwana Yesu sana. Tunatengenezaje mazingira magumu? Umenitukana, Umefanya nini? Kunijia sitakuwa kazi. Na mimi nimekutukana. Kukufundisha sitakuwa kazi. Maana utakuwa na wasiwasi, atakuwa amejua au hajajua. Amejua au atakuwa amejua. Atakuwa amejua, akipiga mfano anasema atakuwa amejua jua nini? Sasa kwa nini ujitengenezea mazingira? Bwana Yesu sana. Akati mwingine unakuta mtu anaanza kujishuku, anaanza kusema, nikutana na fulani hata hajanisalimia sijui nini, anaanza kulalamika. Lakini kumbe ndani ya moyo wake kule anahisi anasema hivi, hivi nilipokuwa msema vile atakuwa amejua nini? Kumbe hata mtu alikuwa hajajua, ndani hajui chochote, ila tunasema tu ana stress yake na mambo yake wapi. Ila kwa sababu ulimsema unaanza kufanya nini? Unaanza kufanya nini? Unaanza kuwa na wasiwasi. Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. Na watu wakakutazama, wakikutazama namna hii, wakikutazama namna hii, nani wakaone ukubwa wa Mungu. Wakaone nini?
Ukubwa wa Mungu.
Wakaone nini?
Ukubwa wa Mungu.
Wakaone nini?
Ukubwa wa Mungu.
Bwana mmoja juzi mwanamke amemkimbia. Mwanamke amefanya nini? Mwanamke amefanya nini?
Amemkimbia.
Amemkimbia. Yaani walikuwa tu kwenye mahusiano, amefanya nini? Yamemkimbia. Lakini shida kubwa kwa sababu ya kula. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini?
Kula.
Kwa sababu ya nini?
Ya kula.
Akamwona ndio mchumba wake, akaona kwenye interview yule bwana anajisifia, anasema kwamba yeye anaweza kula kilo moja ya wali. Kilo moja nini? Kilo moja ya wali, alafu na vikombe vitano vya chai. Lakini vikombe vingapi? Vitano vya nini? Vya nini? Sasa kwa mtu tu mwenye akili anaanza kufikiria kwamba kama asubuhi tu akala kilo moja, jioni tu akala kilo moja, kuna maendeleo hapo?
Sasa ya kila kilo bado hapo nani mambo yake.
Mtakula kilo moja, nani mwingine mtakula nusu.
Kilo mbili.
Mimi nikisema wewe ni mjinga kweli kweli. Yaani unavulia chakula nani shati, unavulia chakula unakivulia shati.
Ni hatari.
Bwana Yesu sana.
Hata mimi nakimbia kwa kweli.
Na siku zote nataka kuambia kwamba mwanaume asifiwi kula, anasifiwa kazi na nani na ubunifu na utendaji.
Amina. Yes.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Ndio maana unaitwa kichwa, ndio maana unaitwa nini? Utapoteza sifa ya kuwa na kichwa kwa sababu huko kwenye familia pale hamna hata siku moja tumetoa maono. Una sababu gani ya kuitwa kichwa? Bwana Yesu sana. Yaani wewe unachukua maono yale kwa Mungu kule unachukua, alafu unaleta kwenye familia, unaleta kwenye nini? Mama pale anakuwa meneja pale, ukileta pale anayasimamia, anakwenda, anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini?
Anaenda.
Wewe baba uko kwenye familia uko kama umekatwa kichwa, kama umefanya nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. Jipigeni makofi, hebu wapigeni makofi hao kina baba, waambie kabisa kwamba muwe vichwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Ila chukueni maono kwa Mungu muyalete. Bwana Yesu sana. Mfanye nini?
Wawe vichwa.
Bwana Yesu sana. Wachukue nini? Kwa hiyo tamani leo Yesu amezaliwa ndani yako na kitu kipya kizaliwe, kimtazamo, kufikiri, kuwaza, mambo yaende hivyo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu sana. Ukiwa na mwanaume siku zote ambaye yani hawezi kuongea lolote, hawezi kufanya nini? Hawezi kuleta maono yoyote. Nataka kwamba maendeleo yanachelewa. Maendeleo yanafanya nini?
Yanachelewa.
Maendeleo yanafanya nini? Wengi sana wanalia, wengi wanafanya nini? Na mimi napata mashtaka tu kila siku. Yule baba hajigusi kabisa, afanye nini? Afanye nini?
Hajigusi.
Na watengeneza vijana, muwe vichwa, muwe nini?
Vichwa.
Muwe nini?
Vichwa.
Hata kama una kazi usikubali tu kulala hapo nyumbani, mwanamke anarudi anakukuta, usikubali ujinga wa namna hiyo. Bwana Yesu sana. Wewe umelala tu pale unakwambia nini sina nini sina kazi na nini? Sisi unajua mwenyewe sina kazi. Hao mama wenyewe hawajuagi kwamba una kazi, hawajuagi, wanajua tu kwamba hiyo akili yako ukizungusha inaweza kuleta matokeo chanya.
Kweli.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Ndio maana baba mmoja anapiga simu, yule mama hana huruma, kabisa hana huruma kivipi? Anasema yaani naumwa kabisa, niko kitandani, anauliza sasa baba vipi? Bwana Yesu sana. Anamuuliza anasema sasa baba vipi? Anasema sasa ambia mama, huoni kama naumwa? Sawa, anaona ana nini? Anaona na kweli anaona kwamba na nini unaumwa, ila anajua kwamba wewe unachukua maono kutoka kwa Mungu alafu unayaleta, alafu yanayatendea nini?
Kazi.
Ndicho, sio kwamba alikuwa anataka hela, yeye alikuwa anataka mawazo.
Tufanyeje?
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hela.
Kwamba kuna kakiba kako mahali fulani au hivi, basi toe matokeo chanya. Matokeo nini? Bwana Yesu sana. Lakini itakuwa ni jambo la ajabu sana, umetoka huko umekosa, unakimbia unaenda kujifunika shuka, moja kwa moja unajifunika unalala. Watu wanasubiri wanasema mbona baba atoke chumbani, kumbe umeshalala. Maana watu hawajapika walikuwa wanakusubiria uje, wanakusubiria ufanye.
Je,
Sasa umekuja umesemea tu jamani, nani huyo kafika pale ukatoa tu viatu.
ameenda chumbani.
Kajifunika wapi? Shuka. Watu wanasubiri, subiri, subiri, subiri. Anatuma mtoto anasema nani, mwambie baba hela. Mtoto anakuja sema baba ameshalala. Ameshafanya nini?
Umelala.
Bwana Yesu sana. Kesho na kesho kutwa unapoteza sifa.
Siku hiyo hiyo.
Unapoteza nini?
Sifa.
Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na hilo ndio neno la Bwana siku ya leo.